Hey, mambo vipi mpenzi wa Trending TZ, karibu tena katika stori nyingine, na kama kawaida, kama kawa, leo ni siku nyingine, kama tunavyoelewa kwamba Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma yake ya Wonder ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri kabisa siku hii ya leo, na kama kawaida tunavyojua kuna msanii wetu anajiita Tembo Harmonize kutoka Konde Gang Worldwide, ameona asiache hii kitu ipite hivi hivi, ameamua kutoa kitu kingine. Ameweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuweza kusema kwamba Konde Gang ndio record label namba moja Tanzania kwa kuwa na streams nyingi kabisa kwenye mitandao mbalimbali. Na kama tunavyoweza kufahamu, ameweza kuachia hiki kitu, ni tunashindwa kuelewa ni kwamba hizi records amezitoa wapi yeye kama yeye, na ametoa kutokana na vyanzo vipi ambavyo anaweza kuthibitisha kwamba okay, yeye ni record label namba moja hapa Tanzania. Tunaweza kukumbuka kwamba wakati Diamond Platnumz alivyokuwa ameachia ngoma yake ya EP yake ya 4, tuliweza kuona kwamba iliweza kutrend YouTube kuanzia namba 1 mpaka namba 7, nyimbo zake zote zilikuwa zina trend. Lakini sasa ukifikiria, nadhani Konde Gang ameamua tu kutu distract kwamba tuweze kuona ni kitu gani hapa kinaendelea, ili tuweze kufocus zaidi kwenye nyimbo ambayo imeweza kutoka leo ya Diamond Platnumz na kuweza kufikiria ni kitu gani yeye mwenyewe anaweza kukifanya na kuweza kukaa na kuangalia na kushangaa. Anaamua kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni ili mradi tuweze kuteka attention ya watu ili na yeye tuweze kuona anafanya nini. Lakini kiukweli kabisa kama tunavyofahamu, haiwezekani kwamba record label yake inakuwa ndio record namba moja ya Tanzania kwa vigezo vipi na kwa kuangalia vitu gani waweza kufanya. Okay, tunakubali kwamba Konde Gang wanafanya vizuri sana kwenye music industry hapa Tanzania, lakini okay, ametumia vigezo gani kuweza kuilabel rekodi yake kuwa kwamba ndio namba moja hapa Tanzania? Na ukiangalia ameweza kuposti kwenye trending zinazo trend YouTube, ameweza kuposti zinazo trend kwenye media na platform mbalimbali kuonyesha kwamba rekodi yake inafanya vizuri na nyimbo zake zinafanya vizuri, lakini tunashindwa kuelewa hizi statistics anazipata vipi na anazipanga vipi. So we mpenzi wa trending, niambie hiki anachokidai Konde Gang, Konde Harmonize ni kweli au ni